Karibu sana mtazamaji wa muda wote wa chaneli yako pendwa ya Manyuz TV, ni kukaribisha tena kuendelea kuzipitia zile habari za kijamii, burudani pamoja na michezo, habari ambazo zinaendelea kushika headlines katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Kwa siku ya leo katika habari za kijamii tutakuwa tunagusia maafa ambayo yamejitokeza katika nchi ya Uturuki na nchi ya Syria katika tetemeko zito ambalo limejitokeza hivi karibuni. Habari hii imeendelea kushika headlines katika vyombo vya habari duniani kote ikihusisha watu ambao wamepoteza maisha katika nchi hizo, maelfu na maelfu, pamoja na vile vile na majeruhi ambao wamejitokeza wanaendelea kupata huduma katika vyombo vya afya ambavyo vinatoa huduma katika nchi hizo. E bwana, katika siku ya leo tutakuwa tunazungumzia nchi ya Syria ambayo ni mojawapo ambayo ilipata tatizo hili la tetemeko la ardhi. Kuna habari ambayo ilikuwa ikiendelea kushika headlines siku za jana na siku zilizopita tangu tetemeko la ardhi lilivyotokea tarehe 6 mwezi wa pili mwaka huu 2023, ni juu ya mtoto mdogo ambaye alipatikana katika tetemeko hilo akiwa amepoteza familia yake yote akiwemo mama pamoja na baba na ndugu zake wengine, na vile vile alipatikana akiwa na majeraha katika maeneo yake ya mwili mbalimbali, na vile vile alichukuliwa na kuendelea kupata huduma katika kituo kimojawapo cha afya katika nchi hiyo. E bwana, mtoto huyu ambaye kwa mara ya kwanza hakuweza kupatiwa jina, lakini baadaye akapatiwa jina la Aya, ikiwa na maana kwamba muujiza katika lugha ya Kiarabu. Mtoto huyu alipatikana akiwa kitovu chake bado hakijakatwa kutokana na mzazi wake huyo ambaye ni mama yake kujifungua mtoto huyo akiwa chini ya kifusi baada ya tetemeko hilo zito kumfunika. Alichukuliwa na kuwahishwa hospitalini ambako alipokelewa na Dr. Maarufu ambaye alikuwa akitoa huduma katika kituo hiko cha afya cha jiji la Afrin nchini Syria. Taarifa inasema mtoto huyo alifikishwa hospitalini siku ya Jumatatu baada tu ya tukio la tetemeko, alipookolewa na mwanaume mmoja kutoka kwenye kifusi cha jengo lililoporomoka. Alifikishwa hospitalini akiwa na michubuko, akiwa anahisi baridi kali na kushindwa kuhema vizuri. Baada tu ya kupatiwa matibabu, hali yake imeimarika na kuwa thabiti. Meneja wa hospitali hiyo ambaye anamhudumia mtoto huyo, Dr. Khalid Atia, amesema kuwa amekuwa akipokea simu nyingi kutoka katika mataifa mbalimbali ulimwenguni kote, watu wakitaka kumwasili mtoto huyo Aya. Alijitokeza pia mtangazaji wa televisheni ya Kuwait akisema yuko tayari kumtunza mtoto huyo na kumlea endapo taratibu za kisheria zitamruhusu. Dr. Hatia ambaye pia ana binti mchanga amesema hatamruhusu mtu yoyote kumchukua mtoto huyo kwa sasa kumlea hadi itakapopatikana familia yake, na kusema anamchukulia kama mmoja kati ya familia yake. Mke wa dokta huyo kwa sasa ndiye ambaye anamnyonyesha mtoto huyo pamoja na binti yao wenyewe. Aisee, upendo ulioje! Bado taratibu za familia zingine kuendelea kusaka wapendwa wao waliofukiwa kwenye vifusi baada ya tetemeko hilo zito zinaendelea. Wapo ambao wanawapata wapendwa wao wakiwa wazima na wengine wanawapata tayari wakiwa wapendwa wao wameshafariki. E bwana, hii ilikuwa ni Manyuz TV ambayo ilikuletea story hii kwa siku ya leo ya kijamii ikihusu majanga ambayo yamekumba nchi hizi mbili, Syria pamoja na Uturuki. Bwana, tukutane tena katika stories nyingi zinazoendelea kutokea hapa. Nikuage kwa sasa, endelea kuhabarika kutokea Manyuz TV. Chao.